Ukipata zile baraka za Bwana huwezi kujuta, kwa sababu baraka za Bwana hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo popote unapokwenda unafanikiwa, popote unapokwenda unafanikiwa. Leo Mungu akikuhamisha hapa akakupeleka mahali pengine unafanikiwa. Mungu akikubeba hapa akakupeleka mahali pengine unafanikiwa. Haleluya. Ikitokea vita utafanikiwa bado. Yakitokea magonjwa bado utatoka. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Naye Bwana akawa pamoja naye. Kila alikokwenda alifanikiwa. Mtumishi wa Mungu, nataka mafanikio. Mafanikio hatuyapati kwa waganga wa kienyeji. Na wao wangefanikiwa, mimi najiuliza wao kama wanaweza kusababisha mtu awe na hela, na wao watengeneze za kwao sasa. Waache ile kazi wanaoifanya, wawe na za kwao kabisa. Si ndio? Mafanikio hatuwezi kuyapata huko. Na yale yanaweza kuwa ni mafanikio ya muda mfupi yakaleta majuto makubwa. Na mwingine anaweza akasema utoe sadaka ya mtoto wako. Biblia inasema itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu ukaukosa ufalme wa mbingu? Unafaidika nini yani? Huu ulimwengu huu ni wa muda. Haleluya. Yaani hata kama una miaka 20 leo una kila kitu. Yaani utafika mahali tu utakufa tu. Alafu baada hapo ni nini kinafuata? Ni mateso. Si ndio? Ni mateso. Lakini ukifanikiwa pamoja na Bwana hapa duniani unapita na huko bado utapita. Sema amen.